Wakiamini katika maswali yale, wakienda kumuuliza Yesu, watapata sababu ya kumshtaki ili auawe. Kwa sababu wametaka kumkamata siku ile aliposafisha hekalu na kupindua meza na kuharibu biashara, lakini wamekuta badala wamkamate, watu wameleta viwete wao wamepona, wameleta vipofu wao wameona. Kwa hiyo watu badala wamkamate Yesu, wakaona watu wengi sana wako nyuma yake, wanampenda. Kwa wakasema tukijaribu hii italeta fujo. Kwa hiyo wamemwacha, sio kwamba wameshindwa. Wanatafuta mbinu. Na mbinu mojawapo walioitafuta ni kutengeneza maswali magumu. Kila kikundi wametafutwa wasomi. Masadukayo ni wasomi, Mafarisayo ni wasomi, na waandishi pia ni wasomi. Japokuwa Masadukayo na Mafarisayo hapo nyuma walikuwa hawaelewani. Kwa mfano, kulikuwa na mambo yanatofautiana. Mafarisayo wanaamini kuna ufufuo, lakini Masadukayo wanaamini mtu akifa afufuki tena. Kwa hiyo yalikuwa ni mambo mawili yanayo makundi mawili, wakati mwingine katika mtazamo wa kithiolojia yanapishana, lakini kwa sababu wanataka kutimiza lengo moja, wote wanakerwa na Yesu, wameamua kushikamana katika uovu, wakasema tutahakikisha tunamwangamiza. Na sasa hilo ni tukio mojawapo ambalo liko leo, maswali. Lakini utanisikia tutafika kwenye hayo maswali. Kwa nini sasa wanamuuliza maswali? Kwa nini? Nisikilize. Maswali yale yalikuwa yanalenga kumchunguza Yesu kama anavyochunguzwa mwana-kondoo asiye na waa. Kwa hiyo wakamuuliza kama sehemu ya kumchunguza. Wao pasipo kujua, kumbe ndivyo wanavyomthibitisha kwamba hana kosa. Tutaona baadaye maswali kama tutayapitia yote, yako mengi. Tutaona, na utaona kila swali walilomuuliza Yesu la mtego walipata majibu yake. Lakini jambo lingine tunaloliona leo, tunamwona Yesu anafundisha kwa mifano. Anasema kwa mifano. Na iko mifano kadhaa ambayo leo tunaona Yesu anaongea na wanafunzi na watu wote pale kwa mifano. Anawaambia habari za mfano wa shamba lile na yule mwekezaji na juu ya mtoto wake yule aliyetendewa vibaya. Sasa nataka tuanze kusoma na mtu mwingine akiwa na mic atanisaidia leo, kwa sababu leo tuko kwenye mafundisho na tutasoma na tutaenda polepole. Lakini katika mafundisho haya nataka mwisho uone nguvu ya Mungu iliyoko kwenye kufundisha. Mafundisho yanalenga wewe kujua, kupata maarifa, kupata ufahamu. Moja ya vitu shetani anaogopa ni mtu mwenye ufahamu juu ya neno la Mungu, juu ya imani yake, juu ya nguvu za Mungu. Mtu akiwa na ufahamu, huyu mbele ya shetani ni tatizo. Mtu akizijua nguvu za Mungu, akijua uhalisia wa uweza wa Mungu, mbele za shetani, huyu mtu ni moto wa kuotea mbali. Shetani anafurahia sana wajinga, anafurahia sana wasioamini, anafurahia sana hata wale wanaoamini, lakini wanachoamini sio kweli ya neno la Mungu. Shetani anafurahia sana kwa sababu anajua ukiamini, lakini unachoamini sio neno la Mungu, hakiwezi kuleta matokeo, kwa sababu Bwana anaangalia neno apate kulitimiza. Haangalii digrii yako apate kuitimiza, anaangalia neno. Kwa hiyo chochote ukiwa nacho na maarifa nacho, hata kama hayo maarifa yanakubalika na wengi, yakipishana na neno la Mungu, hayo ni maarifa tasa. Dunia leo ina maarifa sana. Watu wanatengeneza mwanadamu bandia, maroboti hayo wanatengeneza, lakini mwanadamu akifanya chochote kizuri machoni pake, kama hakikubaliani na neno la Mungu, sio tu kina uharibu ulimwengu, Itamharibu na yeye mwenyewe aliyekitengeneza. Bwana asifiwe. Tutaanza kusoma sasa katika Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 11 na tutaanzia mstari wa 27. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 11. Tuanze kusoma mstari wa 27. Yes. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Injili kama ilivyoandikwa na Marko mstari Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu 11 mstari wa 27. 27. 27. 27, angalia mstari wa 13. No, mstari wa 27. Marko 11:27. Karibu tusome mtumishi wa Bwana.
27 inasema, wakafika Yerusalemu tena, hata alipokuwa akitembea hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende hayo? Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja nanyi mnijibu. Kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani nayatenda haya. Mstari wa 30 unasema, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Wakasemezana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, watasema mbona basi hamkumwamini? Ila tukisema ulitoka kwa wanadamu, waliogopa watu, kwa maana watu wote walimuona Yohana kuwa nabii halisi. Mstari wa 33, wakamjibu Yesu akasema, hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani nayatenda haya.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona shughuli hapo imeanza. Amerudi anatembea hekaluni. Wana maumivu, wana maumivu ya alivyopindua, alivyoharibu biashara. Amefanya kama mtu mwenye mamlaka, amefanya kama kiongozi wa Kirumi. Nizidishie hiyo maiki yangu. Amefanya kama mtu mwenye nguvu za maamuzi. Wakimtafuta cheo chake hekaluni hawajui ni nini. Wakitafuta cheo chake katika serikali hawajui yeye ni nani. Wanajiuliza, huyu ni nani? Hana kibali cha kuhani mkuu, yeye si miongoni mwa wazee wa kanisa, yeye ametoa wapi mamlaka hii? Jana ametuharibia kila kitu na leo anatembea tembea. Mwambie jirani yako, mamlaka ya Yesu inahojiwa. Wanadamu wanaihoji mamlaka ya Yesu na wanamuuliza, unatenda haya kwa mamlaka gani? Nani amekupa hii mamlaka? Bwana asifiwe. Alafu angalia jibu la Yesu. Ndio mahojiano yameanza hapo. Yesu anawaambia, sio kwamba sijui, najua, ila siwaambii. Siwaambii, lakini nitawauliza swali, mkijibu swali langu na mimi nitawaambia nafanya haya yote kwa mamlaka gani. Anasema swali langu ni jepesi tu. Yohana Mbatizaji alibatiza hapa, mlimuona akibatiza hapa. Nataka mniambie Alifanya hayo, batizo wake ule ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Swali lile, kwa sababu wao wamejipanga kupatia siku hiyo, maandiko yanaonekana yanaeleza wazi, hawakumjibu pale. Wakaenda kukaa kidogo mahali, wakasemezana wao kwa wao. Wakasema, tukisema ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu, lifuatalo swali atatuuliza, mbona nyinyi hamkumwamini? Tukisema ulitoka kwa wanadamu, kwa sababu inaonekana majibu yalikuwa yanatolewa kwenye podium, watu watakaposikia, na kwa sababu wako hapa walimwamini, na sisi tulishindwa kuwazuia, na walipokea uponyaji, walifunguliwa, hawa watu watatupiga na mawe, tufanyeje? Wakasema tukubali kuwa wajinga. Wakaenda kwa Yesu wakiwa wajinga. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, kubali kuwa mjinga. Mwambie punguza ujuaji. Mwambie majibu mengine ulionayo sio ya kweli. Hawa jamaa pamoja na kuwa hawataki kabisa kwamba Yesu aonekane anajua kuliko, lakini kwenye swali lao wenyewe na walipoambiwa watafute jibu dogo ili wapewe jibu kubwa, walidecide, walikubali kwamba wao ni totality ignorant, hawajui kwamba mamlaka ya Yohana ilitoka wapi, ila wanataka kujua ya Yesu imetoka wapi. Na Yesu akawaambia, kwa kuwa ya Yohana hamjui, na mimi najua ya Yohana na yangu zimetoka wapi, ila siwaambii. Bwana asifiwe. Hawakumbembeleza, tuambie Bwana, kwa sababu hawakuwa na shida ya kumwamini, walikuwa na shida ya kumtega. Hawakuwa na shida ya kumjua, walikuwa na shida ya kutafuta cha kumshtakia. Kwa hiyo mtego wa kwanza ulishindwa, na haukushindwa kwa kumwonea mtu, ulishindwa uwazi. Wacha nikwambie jioni ya leo, ile mitego unayowekewa juu ya maisha yako imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana atakupa namna ya kutoka kwenye ile mitego. Ndio maana nalipenda neno la Bwana linalosema, mkishitakiwa mbele ya mabaraza na wasio haki kwa hila, msifikiri fikiri mtakavyojibu. Nendeni saa ile ile mtapata cha kusema. Roho wa Bwana atawapa. Kuna vitu viwili nataka uone hapa. Upande mwingine, kukubali kuwa mjinga mbele ya Yesu ili akufundishe ni sawa sawa. Kwa ukiwa mbele za Yesu, punguza ujuaji, acha Mungu akufundishe siku kwa siku. Ruhusu akufundishe. Lakini upande mwingine, kujifanya mjuaji kama hawa jamaa mbele za Yesu, kuleta ujuaji mbele za Yesu, mwisho ni kuwa mjinga kabisa, asiyejua tena, ambaye hana nafasi ya kujua tena. Kwa sababu hawa jamaa hata walimuuliza Yesu kitu, na hata hivi tuongee ukweli, nyinyi mnavyofikiria walivyokuwa wanajadiliana kwamba tukisema wa Yohana ulitoka mbinguni, tutaambiwa mbona hamkumwamini. Tukisema ulitoka kwa wanadamu, tutaambiwa tutapigwa na mawe. Nyie mnavyoona hawa jamaa walikuwa wanajua mamlaka ya Yesu imetoka wapi? Walikuwa hawajui? Walikuwa wanajua, walikuwa hawajui? Walikuwa wanajua mamlaka ya Yohana pia ilitoka wapi? Walikuwa hawajui? Ila walikuwa na kiburi cha uzima. Yaani wanajua kabisa wokovu umebebwa pale, ila jamaa wanajimwamba fai. Wanasema tutaonekana kama sisi wajinga. Wakati mwingine ni tabia ya wanadamu wengi. Anapoona msaada uko pale, mtu ambaye hajamaliza darasa la 7 na yeye ana PhD, lakini yule jamaa ana kitu cha kutusaidia, wanasema mimi siwezi kwenda pale, siwezi kwenda pale. Wakati mwingine Mungu anaweka msaada kwa watu ambao ungewadharau sana, ungewaona sio kitu, Lakini Mungu ndo kaamua aweke baraka pale. Wengine anasema mimi siendi. Ilikuwa ni jambo la kwanza, mahojiano yake ya kwanza, mamlaka ya Yesu inahojiwa. Lakini jambo la pili tunaliona hapo hapo, msomaji wangu endelea. Hapo hapo nenda sasa sura ile ya 12 sasa, angalia mstari wa kwanza na kuendelea.
Nitasoma. Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata kwa wakati wake akatuma mtumwa wake wale hata wakati, kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje hana kitu. Akatuma tena kwao mtu mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwani, wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi. Hawa wakawapiga na hawa wakawaua. Basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake. Huyu naye akamtuma kwao mwisho akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumue, na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atamfanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Mstari wa 10. Hata andiko hili hamjalisoma, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao.
Asante. Nataka usikilize kwa utulivu sana. Yesu anaanza mfano wake wa kwanza siku hii, anaongelea juu ya shamba na mwenye shamba. Alafu anaongea juu ya walioachiwa kulilima shamba, watunze shamba. Halafu na wale wanaotumwa kuja kuona maendeleo ya shamba, kutaka kuona faida ya shamba. Kwa bahati mbaya sana, wale watu waliokuwa wanakuja wanauawa kama tulivyosikia, wanatolewa nje ya shamba, wanauawa. Aidha hawawaamini, aidha hawataki, lakini wanatolewa nje ya shamba. Na mwenye shamba alikuwa hachoki, anatuma mwingine anauawa, anatuma mwingine, mpaka mwisho Yesu akasema wakatendewa hivyo wengi na wengine wengi. Anaongea nini Yesu kwenye mfano huu? Anaongea juu ya taifa la Israeli. Anaongea juu ya watu wake aliowachagua, na anaongea juu ya manabii waliotumwa kuleta neno la Mungu kwa watu wake na walivyotendewa. Walivyotendewa kina Yeremia, walivyotendewa kina Isaya, walivyotendewa manabii wengi na watumishi wengi. Mnajua walivyouawa kina Samueli. Mnajua manabii walivyokuwa wanapigwa kina Mikaya. Mnajua walivyokuwa wanapeleka habari za ufalme wa mwenye shamba, Mungu aliyewaumba, aliyewapa neema ya kukaa pale, na angalia walivyokuwa wanamtendea. Halafu anawaambia yule mwenye shamba ameamua amtume mwanaye wa pekee mwisho, aone labda watamstahi, labda watamheshimu. Lakini angalia akili za hawa watu, wanasema sasa amekuja yule ambaye tunaweza tukaua wa mwisho huyu, na sisi wenyewe tukachukua urithi, hata tumwa mwingine tena, tutarithi sisi.
Halafu Yesu anawauliza swali hapo katika mfano wake. Anawaambia, je, mwaonaje? Awatendeje hawa watumwa, hawa wakulima, hawa waliopewa shamba, awatendeje? Na kwa sababu anajua hawa ni ignorant, hawawezi kumsaidia majibu, anasema mjue hawa jamaa atawapiga, atawatoa na lile shamba atakabidhi kwa wengine. Anawaeleza ukweli kabisa kwamba wataenda utumwani, wataondoka pale lile shamba. Na ninyi mnaosoma unabii wa Yesu mpaka leo, lile shamba sahihi wamepewa hawa jamaa. Unaona pale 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 penye hekalu wamepewa. Kwa nini wamepewa? Hawa hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Unakumbuka nilichokuambia Jumapili? Wao walikuwa wanacheka, Yesu analia. Anawaambia yamefichwa machoni penu, ninyi ni ignorant, ni wajinga, hamfahamu kitu bado. Na hao jamaa kwenye mfano huu walijua wanaongelewa wao, walijua wauaji ni wao, walijua wanaokataa ujumbe wa neno la Mungu ni wao. Inashangaza. Hebu turudi leo kanisani tuangalie kidogo. Tunaukubali ujumbe wa Mungu kwenye maisha yetu kwa kiasi gani? Tunaliishi neno la Mungu kwenye maisha yetu kwa kiasi gani? Tunaweza tusione tunavyowatoa nje wale waliotumwa kwetu, lakini kwa namna tunavyoendelea kuishi nje ya neno la Mungu, kulikataa neno la Mungu, kufanya matendo maovu huku tunamsikia Bwana, ndivyo tunavyokataa ujumbe wa Mungu. Unaweza kusema hawa jamaa walikuwa wajeuri sana, walikuwa wakatili sana. Lakini angalia jamii nyingi leo, na hawa jamaa sio walikuwa wakatili wako mtaani, walikuwa makatili huku ni Mafarisayo, huku ni Masadukayo, lakini wanakataa neno la Bwana, wanaongea vingine, wanaishi vingine. Inawezekana leo kanisa limekumbatia vitu vingi sana ambavyo sio neno la Mungu. Inawezekana leo Wakristo kanisani wamekumbatia vitu vingi sana wanaenda navyo ambavyo sio neno la Mungu. Hata wakisikia neno la Mungu la kweli wanalisukumia mbali, wanaona linawadisturb, wanaona linawaondolea uhuru wao. Ni mfano wa ajabu sana wa kuwaua manabii na mwisho kumkataa mwana pekee Yesu Kristo aliyetumwa mwisho. Na akaongea nao mfano huo, na badala watubu walitaka kumfanya nini? Walifanya majaribio mawili, kuokota mawe wampige. Inawezekana waliokota, alafu kiongozi wao akamwambia acheni, acheni, watu hawatawaelewa. Hawasema kama jamaa, hili kundi letu limeshindwa, tuondoke zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini haikuishia hapo, kundi lingine lika